Ahadi yangu kwenu ni kuendeleza shughuli za elimu, afya, maji, umeme mpaka kila Mtanzania aguswe na huduma hizo. Tutaendelea kuwatumikia. Lakini jengine, katika miundombinu ya barabara yamesemwa na yameombwa mengi. Ahadi yangu kwenu, barabara zote zilizo ndani ya ilani tunakwenda kuzifanyia kazi. Tayari nyingi za hizo wakandarasi wapo site, kazi inaendelea. Tutahakikisha barabara zote zinajengwa. Kwa hiyo ahadi yangu kwenu ni kwamba tutaendelea kujenga miundombinu kwenye madaraja, tutajenga madaraja, haijalishi daraja la ukubwa gani, lakini tutajenga pamoja na barabara. Ndugu zangu, amina amina. Ndugu zangu wa Mbalizi, amesema hapa mneki wenu kwamba watu 85% wa Mbalizi pengine Mbeya ni wakulima. Na niliposimama hapa Mbalizi tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, miongoni mwa vitu mlivyonieleza ni kuwa ninyi ni wakulima wazuri sana wa pareto, mahindi, viazi, kahawa na mazao mengine madogo madogo. Lakini hitajio lenu kubwa wakati ule ilikuwa ni mbolea na mbolea ya ruzuku, lakini pia huduma za ugani. Nataka kuambia toka nimetoka pale nilikwenda kufanyia kazi na mbolea ya ruzuku inagawiwa sio tu kwa Mbalizi au Mbeya, Tanzania nzima, kila maeneo kuna mbolea ya ruzuku. Tumefanya vizuri zaidi kwamba kila mazao na aina yake ya mbolea. Tuna mbolea ya kupandia mpunga na kukuzia, mahindi na kukuzia, tumbaku ina mbolea yake, parachichi zina mbolea zake, na mbolea zote hizi tunazitoa kwa ruzuku. Na sio mbolea peke yake, na hata pembejeo nyingine tunazitoa kwa ruzuku. Mbegu bora tunazitoa kwa ruzuku. Lengo letu Tanzania izalishe, tujilishe kama tulivyo sasa, lakini tuuze kwa nchi jirani, kwa sababu sasa hivi hakuna mazao ya biashara, mazao ya chakula. Aidha mazao ya biashara au mazao ya chakula, yote ni mazao ya biashara. Tanzania tunauza sana kupitia kilimo, na hapa ni washukuru wakulima wote wa Tanzania, ni washukuru sana.